Basi bwana, vitu vingine sio vya kushindana sana, kama uwezo wa kukifanya peke yako unaweza kufanya, unafanya tu. Una haja kushindana na mtu.
Hivi si ndio wanasema kwamba mabaharia mnapata shida sana nyinyi eh?
Ah, ni tabu, lakini sisi tunasemaga changamoto. Unaelewa? Changamoto hizo. Na nikwambie kitu kimoja dadangu. Enzi hizo sisi wakati tunasafiri safiri, tunazamia zamia. Ili kwamba unakaa pale posta pale. Ukishakaa pale posta pale unavizia. Meli zinazotoka kutoka nchi za watu huko walioendelea wale. Kipita pale unavizia. Wanashusha mizigo yao kila kitu, afu kutoka mdogo mdogo. Unaenda kule bandarini kule, unavizia vizia watu wakuone, unaingia chini ya meli kule.
Eh?
Ukishaingia chini ya meli, hakikisha unakuwa salama asikuone mtu yoyote. Alafu sasa sikio lako kuna honi hizi.
Tatu.
Honi ya kwanza hiyo meli inaondoka hiyo sasa. Inachukua muda mrefu kidogo, afu unasikia honi ya pili. Honi ya pili hiyo katikati ya safari hiyo, Pacific, Atlantic, Ocean, sijui nini huko. Afu honi ya tatu sasa umefika Italia au Marekani umefika. Vizi kama dakika 20 toka ushaingia mji wa watu.
Lakini sasa si hatari.
Unauliza hiyo hatari. Hasa hapo hatari hiyo zaidi upate Waturuki au Wagiriki. Wana roho mbaya. Unajua na roho mbaya? Na kukamata katikati ya safari pale, mfano katikati ya safari mkamateni. Wanakata mapipa yao yale makubwa makubwa yale. Wanatumbukiza baharini afu wanakuchukua kama vinyanya tu. Wa. Wa, basi mnarundika mwe kama 20 10 kwenye pipa hili. Afu limekatwa robo.
Hapana.
Upepo unapiga pale hivi. Wengine wanakufa, wengine wana survive. Mimi ni survive kafika Italia.
Fundi, you touch my heart. Your story touch my heart very well, but it's less to find count Jesus for the same to me. Yani hayo maisha uliyozungumza ndio mimi niliyoyapitia. Yani mimi mwaka 1940 hivi, wakati kuna ile nchi Ice Cube iko pembezeni na Russia, ndio nchi ya kwanza duniani kutengeneza barafu. Sijui unanielewa?
I know that.
Yani ile nchi sisi ndio tunakwenda pale. Tumepanda meli ya Kigiriki, basi kuna jamaa alidondosha nini? Alidondosha nini?
Sindano.
No. Spana kwenye maji hapa.
Ah, spana, okay. Chini ya bahari.
Yule Mgiriki akamwambia, kaongea Kigiriki. XY10 XY10 Maras. Jamaa akajitosa kwenye maji kuifuata ile spana. Haijafika ardhini, mimi ninamuona kwa macho yangu hivi, chombo kinaondoka. Anikamata ile spana, anakuja nayo juu, meli inakwenda, nampa mkono anarudi.
Meli ilisimama au ilikuwa inatembea?
No, ilikuwa inakwenda. Sure, believe or not. Sasa walipokuja kunikamata mimi, nilijisikia vibaya. Niliuzwa.
Ah, pole.
Walinikata dumu, niliingizwa mimi katika lile pipa, nilipewa na mkate wa kumimina. Mawimbi yanakuja yale. Namshukuru sana Nyangumi alipoweka kisiwa, ndio kuanzishwa kisiwa cha Mafia. Nyangumi akaibuka, ndio nikakaa lile dude pale juu, ndio ninakaa mimi. Yaani kitu kilichotokea palikopo ni hatari.
Kwa kweli kwenye kisiwa cha Mafia wewe ndio mwanzilishi.
Na? Expendable, yes.
Sasa hizi
Sawa.
Samahani kwa kuingilia maongezi yenu. Jamani ndugu zangu, mimi nina shida. Na matatizo. Huu mguu naona natoka Tabata sasa hivi natafuta maneno mangu. Sumu sina, mamangu amelazwa po Muhimbili pale ICU. Na matatizo, dawa inatushinda. Nataka 2000 tu ili mradi unaweza kumnunulia mamangu dawa aweze kumeza.
Hey. Aswile. Aswile.
Mfahamiana?
I know the one class in Dar es Salaam. Aswile. Au sio Aswile?
Ndio mimi.
Mungu anaumba nye dunia na watu wake. Aswile, ulikumbuki? Wewe ulikuwa mtaalamu wa hesabu darasani wewe. Mathematics. Eh? PhD science, sijui science, sijui kioo ukiweka na jiti hivi ukiangalia juu tunatoka vitono vitono. Si ndio ya Aswile alikuwa anatukimbiza darasani wale? Aswile, I am predator. Mlikuwa mnaniita predator 0 plus 0 mkanitunga jina. Leo Aswile unaomba shilingi 5,000. Ufukweni Primary School.
Ndio nilisoma pale.
Sasa unashangaa nini Aswile?
Bwana, huyu mtoto alikuwa kichwa darasani. Huyu mtoto darasa zima, mwalimu kule akisema tu moja jumlisha hajamaliza akajaza. Ndio mtu wa kwanza kutoka kwenye chumba cha mitihani.
Ah.
Aswile, what is happening? Mamako ana matatizo gani?
Maradhi mengi tu maana amelazwa tokea mwezi wa 9.
Nini hili? Bandama, unajua ukiiba bandama ukitia kwenye maji lazima lielee lije juu. Bandama halina asili. Na mapupu. Mapupu, mapupu, mapupu. Bandama sumu, mapupu. Unapoiba mapupu ukimwagia maji na hata likiwa moja. Mamako asumbuliwa na nini?
Anasumbua na kisukari. Na kisukari na maradhi mengine madogo madogo tu ambayo yanatusumbua. Kwa hiyo tumekwama.
Atakuwa mama yako mdengereko. Wadengereko ndo wanapenda sukari hatari. Lungu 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 mpaka nzi anatua hapa mdomoni. Pole sana Aswile. Anyway, Aswile, matatizo sisi wenzenu tuko tunakaa na vipaji Aswile. Sisi shuleni hatukuwa tunasoma kama nyinyi. Mtu huyu akenda huyu uko nini sijui akitoka za shule hawa homework. Miguu ipo kwenye maji. Mbu asimng'ate.
Ah.
Akitoka hapo huyu wanakwenda huko katika nini situation yao hii. Tuition. Wiki nzima anapiga kitabu. Akija darasani kama akapewa hesabu na mwalimu. Lakini sasa hivi wapi? Elimu na kipaji two difference.
Wewe wakati huo unafanya nini?
Mimi nikitoka shule kwa mama Mele tena unauliza babu, shule haina madirisha. Saa 4 tu naokota siso.
Ah?
Hey, mimi gerezani kote wananijua. Ijumaa niko sokoni pale mabox. Nakota pale mkaa, chokola fulani vile samaki nani. Shika, give your mothers.
Kumbe ulikuwa unajifunza maisha.
Hey. Leo angalia naishi. Nani asinijua mimi top in Dar es Salaam?
Hamna, hakuna sio.
Nani asinijua?
Mungu akubariki kaka.
Chukua tu, don't worry about asante. Chukua tu.
Haya ndugu zangu, shukrani sana.
Fundi, sisemei mabaya, wewe ulikuwa upo, malaika yako alikuwepo.
Mm.
Na yule mtoto alikuwa anapiga kitabu. Utafikiri babake rais. Yule science aliulizwa na mwalimu, how many ears of the head? Yaani nywele ziko ngapi? Yule mtoto alitoa jibu, ukinyoa tu kipara. Hivi nikuulize swali. Unajua Fidolido ana nywele ngapi?
3.
7.
Ah, 7.
Yule dogo alitoa jibu 7 kwa sababu shina la nywele linaanzia hapa. Yule mtoto anajua yule fundi, lakini elimu.
Ndio.
Ukifuatilia elimu nathi, elimu hamna kitu. Huyu ndo aliulizwa kwa nini jua asubuhi linakuwa saa 12, akasema kwa kuwa mbinguni kuna moto linasogelea jua linakuwa jekundu. Yule mtoto expendable. Yule alikuwa na mwandiko wa kulala. Yule alikuwa na mwandiko wa kulala. Mwalimu akimuona alikuwa anapendwa darasani yule mtoto.
Na mwalimu?
Mimi zero. Mimi zero, mimi nilikuwa napata zero darasani. Lakini leo angalia maisha yangu ya zero. Wabunge wote unawaona wa darasa 7 wanasoma akiwa kazini, wanaomba overtime ya kwenda kusoma. Lakini mimi nilikuwa naongoza kwa zero. Mimi kama behewa la train la nyuma lile, alimsaidia polisi wala mbeba mizigo.
Usikae bwana hapo. Kaka pale.
Asante.
Sasa nimesikia kwa mzuri sana darasani wewe, nilikuwa naongoza sana wenzio. Eh? Ulikuwa mtamu sana.
Sio alikuwa, huyu ni mzuri. Huyu Imla, mwalimu akisema shangazi anakula ugali na dagaa, yupo nje. Sisi ndo tunahangaika. Mimi nilikuwa nanika zero. Mimi nilikuwa kama bewa la train, alimsaidia mwenye kichwa wala askari. Bewa la mwisho kabisa ukataba mstari baby. Huyu alikuwa expendable. Sisi wakati tunazamia hata nungunungu wenyewe ananijua. Huyu alikuwa mtu. Huyu darasani huyu alikuwa tunamuita headmaster. Yaani baada ya cheo cha wanafunzi wale, baada ya sijui monitor, sijui yani huyu alikuwa head for student.
Hongera bwana. Unajua nini? Mimi mwenyewe nilikuwa napenda sana watu kama hao ambao wanaopenda sana kusoma. Lakini najua tu hapo maisha yanakupiga tu. Sasa usijali. Sasa unasikia? Shika kwanza hizo.
Mama. Pesa zote hizo, pesa mbona zote nyingi hizo?
Shika za kusaidia.
Mama 100,000.
Itakusaidia tu usijali.
Ubarikiwe mama, ubarikiwe, Mungu akubariki mama.
Chukua tu usijali. Usijali.
Sasa ubarikiwe mama.
Alafu una simu?
Simu? Hapana.
Sasa mimi kwa vile na simu mbili. Hii hapa hii. Utachukua.
Ngoja lakini kwanza nitoe cover kwa sababu cover langu nalipenda sana.
Ah.
Chukua.
Jamani mama, hii mbona pesa inatosha naweza kwenda kununua 20,000?
Chukua, chukua, itakusaidia nayo hii. Chukua tu, usijali.
Ah. Mungu akubariki.
Usijali.
Mungu akujalie mama. Mambo yako yanyooke.
Inshallah, amin, amin. Fundi, viatu vyangu vipo tayari?
Ah, sasa wewe kwa sababu unamaliza mtoto shule kesho, wewe nitakuletea baadaye. Mimi nitaleta ya jioni.
Baadaye. Basi sawa.
Haya.
Haya fundi.
Sister, sister. Aswile. Aswile. Unaona ile vikopo jeuli eh? Wewe Aswile. Bei gani umepewa?
100,000.
Na simu.
Sijui.
Na mimi nimepewa bei gani? Sawa, nige 5,000 yangu.
Ah, kaka. Sasa ulinisaidia tu 5,000 kaka. Unajua mimi na matatizo nilikuwa nayo.
Yaani mimi kiganja changu cha mkono nikupe wewe 5,000 afu unaingiza hapo zaidi ya 400,000, mimi nakuona tu. Huyu mamako na umu tu nige 5,000 yangu.
Ah, kaka, mimi mamangu anaumwa amelazwa na hii pesa nataka nikanania haitoshi. Nataka na nini nikatoe matibabu, pesa ya chakula nadaiwa kule, pesa za dawa. Chakula pia.
Hebu sogea, sogea nipite. Sogea huku.
Ah, sasa kaka.
Aswile tuheshimiane. Kila mtu ana matatizo yake mjini hapa. Nige 5,000 yangu.
Sasa kaka wewe una maisha mazuri, umesema una nyumba 10 na maisha yako yamekunyokea. Kweli 5,000 kaka umetoa kweli kwa moyo kaka.
Mimi nimekupa 5,000 umpate 100,000 sijui. Nige 20,000 basi 5,000 yangu ika nayo utaki. Nige 5,000 yangu tupu.
Sasa mimi na matatizo kaka.
Bwana nige 5,000 yangu.
Hebu subiri kwanza bwana. Pita huko. Pita hivi bwana. Rudi hivi.
Nirudi vipi bwana fundi bwana?
Rudi hivi. Wewe nenda, ondoka, ondoka.
Niondoke.
Wewe si umetoa msaada bwana. Ondoka.
Shukrani kaka, shukrani, Mungu akubariki, Mungu akubariki.
Nenda, nenda. Wewe si umetoa msaada, kaa chini hapa. Wewe si umetoa msaada wewe kwa roho moja. Hata shida tena iko wapi na wewe sasa?
Ah. Fundi. Lazima uwe na explanation wakati mwingine. Lazima ujue mimi nataka nifanye nini. Mimi nimempa 5,000 kama kumkejeli. Sawa. Nimempa 5,000 kama kumkejeli, sio kama ni yangu nimpe.
Si ushamkejeli tayari, inatosha.
Sasa mimi katika maisha yangu mimi nina shilingi 15,000. Ile 5,000 ndo yangu mimi. 10,000 kuna mtu nampeleka mwenyewe kwa gereji hapo, bodaboda yake imekufa.
Sawa.
Kumbuka katika shilingi 5,000 ile kwanza viatu unatengeneza bei gani?
2,000.
Sasa 2,000 5,000 yenyewe ndio ile.
Ah, hapa vitu vyako uchukui mpaka utoe hela hapa. Ndio nakwambia hivi.
Fundi.
Mimi sijaja kucheza hapa mimi.
Sasa ulivogombania pale aondoke na ile nani na ile hela. Hebu leta vitu vyangu hapa.
Oya, oya, oya. Nitakuchoma na bisi bisi sasa hivi hapa.
Sasa mimi nitatembeaje jua kali bwana fundi bwana?
Leta hela hiyo, nikupe change. Uende. Usiniharibie modi hapa. Toa msaada afu baadaye urudi mwenyewe.
Sogea hata 2,000 basi na mimi niondoke nyumbani.
Tena kupe 2,000 mimi na nusu mimi.
Watu wengine bwana mambo yao bwana hata hayafai. Yaani mtu kama unakuwa na kismati katika mkono wa mtu bwana. Fundi.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.